Imepita masaa kadhaa, nazungumzia masaa 4 tangu video ya Iyo, namaanisha video ya msanii wa Bongo Flava kutokea Tanzania Diamond Platnumz aachie kupitia kwenye ukurasa wake wa YouTube, na tunavyozungumza mpaka sasa hivi wamefikia watazamaji 300,000 ndani ya masaa 4. You can imagine jinsi ambavyo inakwenda faster. Hii ni rekodi nyingine mpya kwa Diamond, kwa sababu pia tumemzoea akiendeleza namna ambavyo anaweka records za kupata watazamaji wengi kabisa, na ni mmoja kati ya wasanii ambao wanapata watazamaji wengi barani Afrika. Hiyo video tunapata kuiona kwamba amewashirikisha wasanii mbalimbali kutokea South Africa wakiwakilishwa na Focalistic, mkali kabisa huyu ambaye anaendelea kufanya vizuri kabisa na ngoma zake za Amapiano. Sasa tunafahamu ya kwamba pia kwa upande wa pili msanii Ali Kiba naye ana ngoma yake ya Jealous ambayo aliachia audio kupitia ukurasa wake wa YouTube siku kadhaa, lakini pia alitoa ahadi na aliweza kutangaza itakapofika siku ya leo ataachia video. So ilitegemewa video mbili kutoka leo, yani kwa upande wa Diamond video hiyo imetoka leo, lakini pia kwa Ali Kiba ilitegemewa video ya Jealous iweze kutoka leo, ngoma ambayo amemshirikisha msanii kutokea Nigeria Mayorkun. So imekuwa tofauti kwa Ali Kiba mara baada ya leo ilivyofika kutweet kupitia ukurasa wake wa Twitter na kutangaza kwamba leo haitawezekana, yani kwamba amegairisha kutoa video yake siku hii ya leo baada ya kutoa heshima kwa aliyekuwa mtoto wa mtangazaji wa Clouds, namzungumzia Masudi Kipanya, Malcolm Ali Masud ambaye amefariki dunia. So yeye amesema kwamba siku hii ya leo atatumia kuomboleza kwa ajili ya rafiki yake huyo. Sasa kesho kuanzia saa 5 asubuhi ataachia video ya Jealous ambayo amemshirikisha Mayorkun. Aliandika maneno ya Kiingereza ambapo aliwakilisha kutoa taarifa hiyo kwamba kwa leo haitawezekana, kesho ndo atatoa kwa ajili ya msiba wa mtoto wa Masudi Kipanya, yani Malcolm Ali ambaye tayari amekwisha zikwa. Hii ni MwanaHALISI TV, endelea kufuatilia kupata more updates and info, na mimi ni Matilda Peter.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.